Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki huu wa Bongo Flava. Hilo halipingiki kabisa, na mara nyingi sana akishirikishwa anafanya vizuri zaidi, yani anakamia ile kinomanoma. Bwana, siku ya leo Mbosso ameshirikishwa na msanii Jux. Kuna ngoma ambayo inaachiwa inaitwa Kipepeo. Hapo ndani Mbosso ameua ile kinomanoma. Kwanza kabisa ameanza akisema kwamba nangu nangu kumemena. Hili ni neno ambalo linatoka kule kwa Makonde. Kwa hivyo wa Makonde watuambie maana ya hili neno. Lakini pia Mbosso amekuwa akisifika kama msanii ambaye anatumia maneno sana ya Kiswahili, hivyo kufanya nyimbo zake kusikilizwa kwa umakini sana, na watu wengi wanasema kwamba Mbosso anafahamu sana na anasoma sana vitabu, ndo maana mara nyingi ngoma zake zinakuwa na maneno ambayo ni mazuri ya kuvutia watu wengi sana. Hivi karibuni Mbosso aliachia Ozalina, bado ya moto sana huko kwenye baadhi ya digital platform, lakini hakwenda mbali sana, yani hakusubiri Ozalina ipoe akaachia DJ, ngoma ambayo nayo kwa sasa inafanya vizuri sana huko kwenye maklabu, sehemu nyingi sana inafanya vizuri sana DJ. Kila sehemu ukifika unasikia tu Mr DJ na vitu kama hizo. Leo tena kashirikishwa na msanii Jux na hapo ndani ameua ile kinomanoma. Kwa hivyo Mbosso anakuwa msanii ambaye anafanya vizuri sana katika ngoma zake, lakini pia katika ngoma nyingi ambazo anashirikishwa, na watu wengi wanamsifia kwa kutumia maneno ya Kiswahili ambayo mara nyingi sana kwa watu wengi inakuwa ni mara ya kwanza kuyasikia maneno hayo. Sasa turudi pale pale mwanzo, nangu nangu kumemena. Basi wale wa Makonde watupe majibu ya maana ya haya maneno ya nangu nangu kumemena. Dondosha maoni yako, like video hii, share kwa wengine, utakuwa umetisha ile kinomanoma.